Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, George Mkuchika amezitaka wizara pamoja na taasisi zote kuhakikisha zinawalipa mishahara pamoja na stahiki zote watumishi ambao wamepandishwa madaraja kulingana na nafasi walizonazo sasa. Pia amewaagiza upandishaji wa madaraja kwa watumishi wapewe nafasi ya upendeleo wale ambao wanakaribia kustaafu. Hatua hiyo imekuja kutokana na wajumbe wa Baraza Kuu la Nne la Wafanyakazi katika Utumishi wa Umma kumlalamikia kwamba baadhi ya watumishi wamekuwa wakipandishwa madaraja lakini hawalipwi stahiki zao. Akizungumza na waandishi wa habari Dodoma wakati akizindua na kufungua mkutano wa baraza hilo, Waziri Mkuchika alisema kumekuwa na malalamiko katika maeneo mbalimbali nchini kuwa watumishi ambao serikali ilitoa maagizo kuwa wapandishwe madaraja mishahara yao imebaki kama ilivyo. Nilikuwa mkoani Ruvuma, huko pia nimekutana na malalamiko ya kutosha tu, kila mtumishi analalamika kuwa kapanda daraja lakini mshahara wake bado haujapanda, alisema Mkuchika. Pia alisema kutokana na hali hiyo, viongozi wa serikali wanaohusika na suala hilo wanatakiwa kuhakikisha kuwa wanalifanyia kazi ili kuweza kuwapatia stahiki zao watumishi wote waliopandishwa madaraja. Aliagiza katika upandishaji madaraja kwa watumishi wapewe nafasi ya upendeleo wale ambao wanakaribia kustaafu. Serikali ilitangaza upandishaji madaraja kwa wale wenye sifa, lakini pia wanaotakiwa kupatiwa kipaumbele ni wale ambao wanakaribia kustaafu katika utumishi wa umma ili waweze kupata stahiki zao ambazo zitawawezesha kujikimu kule wanakokwenda, alisema Mkuchika. Alisema Novemba mosi mwaka 2017 serikali iliidhinisha watumishi wapatao 85,000 waliokasimiwa katika bajeti ya mwaka 2015. Awamu nyingine ya upandishaji wa vyeo imefanyika Mei 1 mwaka 2019 ambapo watumishi 193,166 waliokasimiwa katika bajeti ya mwaka 2017 2018 wamepandishwa vyeo, alifafanua Mkuchika. Aliwapongeza watumishi wote wa umma nchini ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kukusanya na kusimamia mapato ya serikali ambayo yanatumika katika kuboresha miundombinu mbalimbali. Nyie ndiyo mmekuwa mkikusanya hayo mapato ya serikali, niwapongeze kwa kiasi kikubwa, kwani hapo zamani kabla ya hii awamu ya tano tulikuwa tukikusanya kwa mwezi kiasi cha shilingi bilioni 800, lakini hivi sasa imefikia hadi shilingi trilioni 1.7 kwa mwezi, kiasi ambacho tunakuwa tukishikilia hapo hapo, alisema Mkuchika. Zuleha Isa, Jamvi TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.